Jicho pia ya Rungwe alikosoma. Kwa hiyo tusiwe tukachukulia kawaida kwa sababu anaondoka, lakini bado kusoma huku kumemuunganisha, hii ardhi imejiunganisha na yeye. Mafanikio yake yametokea Rungwe, kwa hata tusahau. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini mimi kwa niaba, kama nilivyosema, kwa niaba ya taasisi ya Mwaiteleke Foundation ambayo kiujumla sisi tumekuwa wadau wa maendeleo kwenye wilaya yetu hii, na sio kwa ukubwa, lakini kwa kidogo kidogo kile ambacho tunapata basi tunajitahidi kufanya chochote. Na kwa kuungana na shule hii ya Tukuyu Day, taasisi yetu ya Mwaiteleke Foundation ambayo inashughulika na maendeleo kwa ujumla kwenye uchumi, lakini pia tunashughulika na mambo ya kusaidia watoto ambao tunaona kabisa anahitaji msaada. Wako ambao wako shuleni wanahitaji support, tunafanya hivyo. Wako ambao wamemaliza wako majumbani wanahitaji support ya kimaisha, yani tumtoe ili aweze kufanya chochote, tunafanya hivyo. Lakini hili la elimu, kuboresha miundombinu ya elimu, sisi tunatambua sana. Kwa mantiki hiyo, sisi kwenye hili gap hili kwa shule, kesho sisi tunaanza kushusha mzigo pale nyuma,
Makofi tafadhali kwa Mwaiteleke Foundation.
na vile ambavyo tumekubaliana tunaanza navyo, tutaleta tripu 10 za mawe
Asante sana Mwaiteleke.
na tutaleta mifuko 30 ya simenti.
Piga kelele kwa Mwaiteleke.
Na sisi tunasema kuanzia kesho tunaanza kushusha mzigo. Mtaona tutakuja kukabidhi kesho mzigo wa mawe, mtatuonyesha tu yashukie wapi. Na tunachotegemea ni kile kwamba mwakilishi wa serikali, ile eneo letu la Bwalo sisi tunaenda kuanza tu, lakini tuombe kwenye mipango ya halmashauri tuiangalie hii shule kama ni kioo chetu. Iko hatua chache, hata mita 100 hazifiki kwenye ofisi ya wilaya. Muda mwingine hata fedha zinazodondoka kwenye mipango yetu tunaweza kuwa tunazidondoshea hapa. Yaani manake bahati mbaya zikidondoka tunazidondoshea hapa.
Asante sana.
Manake ni yale masalia. Naamini kwenye utumishi kunawezekana hata wakati kufunga mwaka hata milioni 2 zimepatikana. Hebu ngoja tupeleke pale. Kwa hiyo nikuombe kwa niaba ya mkuu wa shule, mwambie mkurugenzi sisi tuko nyuma yake kumsaidia kuhakikisha anafanya vizuri kwenye wilaya yetu hii kama ambavyo anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tuombe pia aliangalie hili bwalo ambalo tumeanza, na sisi tutapambana kuhakikisha mkuu wa shule mwisho wa mwaka tutakuwa na mahafali mengine hapa. Yawezekana wale wa form 4, si ndio? Mwendo ni ule ule. Mlete mtu mwingine tufanye jambo, tuweke chochote. Hivyo hivyo naamini mahafali zetu 2 3 tutakuwa tumemaliza ili jengo. Hilo ndio kubwa. Mipango tunayo mingi, lakini ni lazima tuweke vipaumbele. Ni eneo gani ambalo tunataka litekelezwe kwanza ili tuende hatua nyingine. Kama taasisi tutafanya haya tuliyoahidi leo, lakini kila wakati wa utekelezaji hapa mtushirikishe na sisi tutaendelea kuweka chochote.
Asante sana.
Haya tunafanya kwa sababu na mambo mengine yanaendelea kwa leo kwa sasa, lakini tunaamini ya kwamba gepu likitokea tena tunakuja tena ili tu hili walo liishi. Baada ya kusema haya, mwakilishi wa ofisi tufikishie pia salamu kwa afisa elimu kwamba tunatambua na sisi mchango wake kwenye maendeleo ya wilaya, kwenye miundombinu ya shule, lakini bado na yeye nazidi kumuomba kuona miundombinu ya hili bwalo hapa linapatikana kwenye hii shule. Kuna namna ambavyo tumeongea, tunajua wataalamu wakija hapa huwa ndio inatushinda. Tukiangalia tunasema hapa gharama kubwa, lakini kuna namna ambayo tumeongea na mkuu wa shule tunaweza kunyenyua mpaka hapa. Sasa hivi tumesema tujenge mawe haya tuzungushe foundation yote, alafu baada ya hapo tuweke nguzo, tuvalishe zile nguzo za kwenda juu, alafu tutadili na nguzo tu kuzipeleka mpaka juu. Tukifika juu kwenye nguzo tutatandika bimu la juu kuziunganisha nguzo zote, alafu tutaezeka.
Huku hii wall itasubiri, wall inahitaji madirisha ni itasubiri, tutajenga ile nusu. Tukimaliza juu ndio tutakuja kufikiria hii wall inayozunguka. Hiyo ndio mtazamo wangu mimi, na nafikiri kusaidiana na mkuu, tukienda kwa staili hiyo tutamaliza mapema na watoto watakuwa sehemu yenye usalama wakati wa mvua, lakini mambo mengine yatakuja baadaye. Kwa shule sisi kama taasisi, kwanza tukushukuru, umetuheshimisha kutupa nafasi hii ya kusimama mbele ya watu wote hawa. Sisi ni nani? Ni watu wadogo sana, lakini.